Masuala ya afya katika kaunti ya Kiambu na hospitali ya Kiambu Level 5 ilipofunguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1921, nia ilikuwa ni kuhudumia wakazi wachache waliokuwa wanaishi katika eneo hilo. Kwa sasa idadi wanaotafuta huduma katika hospitali hiyo imeongezeka na kujumuisha sio tu mamilioni ya wakazi wanaoishi katika kaunti hiyo, bali pia maelfu ya wengine kutoka kaunti jirani. Hospitali hiyo vilevile imepongezwa kwa namna ambavyo inashughulikia wagonjwa wa korona, haswa wanaohitaji matibabu ya dharura.
Maxine Nyawira mwenye umri wa miaka 25 alishangaza wengi alipojifungua watoto wanne kwa mpigo katika hospitali ya Thika Level 5 mwezi Mei.
Nikienda scan nilikuwa na expect ni twins, hapo ndio nilisikia ni watatu nikashtuka, lakini eventually nilikuja nika accept. Sasa leo kupata ndio nasikia ni wanne. Aunti yangu ako nao na pia uncle yangu ako nao, both twins, girls, girls. Kwangu ni baraka kubwa, niko sawa mimi.
Maxine ni mmoja tu wa kina mama wengi ambao wamenufaika na huduma na vifaa vya kipekee katika kaunti ya Kiambu.
We came to hospital in good time and her surgery was planned, and we have adequate infrastructure to take care of these babies. These ones are even very big. We've ever had children who are 600 grams.
Hata hivyo, sio wanaohitaji huduma za kujifungua pekee wanaonufaika katika hospitali ya Kiambu. Ukaribu wa Kiambu na kaunti ya Nairobi na kaunti nyingine umewezesha idadi kubwa ya wagonjwa kutafuta huduma katika hospitali hii kwa matibabu maalum.
We serve people from this side ya Ukambani, from Matuu, Machakos, Murang'a, Nairobi County, in Gatundu, and this is the only place that we have a doctor who can insert catheters. Eh? So they usually refer here.
Kaunti ya Kiambu ina zaidi ya watu milioni 2.4 wanaoishi katika kaunti ndogo, hali ambayo imeweka shinikizo sekta ya afya katika kaunti hiyo.
COVID, yes, is a disaster, but it was a blessing in disguise, because at the end of the day, we will be left with very good healthcare system.
Kaunti hiyo imehakikisha ina kiasi cha kutosha cha gesi ya oksijeni. Kuta mtungi mkubwa wa tani 3 wa gesi hiyo katika kituo cha kutengwa wagonjwa wa korona Tigoni na mingine ya tani 6 katika hospitali za Thika na Kiambu. Katika hospitali ya Gatundu Level 5, wagonjwa na jamaa zao wanasimulia namna hospitali hizi zimebadilisha maisha yao.
Niko na mgonjwa anaitwa Michael. Huku Gatundu tunahudumiwa tu vizuri, hatukosi madawa. Kitambo tulikuwa tunaenda Igegania, iko mbali. Hii ilisaidia sana juu hatuendi mbali.
Awali wafanyikazi walifua vitambaa na nguo zinazotumika hospitalini kwa mikono. Hata hivyo, sasa wanatumia mashine kufanya hivyo.
Before, we used to handle it manually, so we didn't know the kinds of clothes you would find, the diseases involved. Currently, we just load them in the machine, so the risk of contracting any infection has reduced.
Our level 5 hospitals, including Tigoni and on to Wangige, the four of them do have operational laundry equipment.
Kitengo cha kukabiliana na dharura pia kimepiga hatua kubwa, kwani sasa kimepata magari matatu zaidi ya ambulensi.
We feel that it is time that Kiambu, being so close to Nairobi and being so close to facilities within us and within Nairobi, that we improve on our emergency response.